Makwini wangu wale watumiaji wa Lailozi Hair Relaxer wanaoweka nywele dawa tu, hii ndio inawahusu wanaotumia nywele zao kuweka dawa. Kwa wale wanaokuwa wana nywele zenye dawa lakini wanatumia Lailozi Hair Steaming, pia wana Lailozi Hair Food hadi kameisha. Hii siku ya leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia Lailozi Hair Food na Lailozi Hair Steaming kwa wakati mmoja pindi unapoenda kurudi kuweka steaming kwenye nywele yako kwa mara ya pili pale unapokuwa umetoka saluni kuweka dawa. Chukua Lailozi Hair Food hii yote tu, changanya maana imeisha. Unachukua Lailozi Hair Food ambayo ni hii hapa, unachanganya na Lailozi Hair Steaming kwa pamoja. Hii kama mnavyojua Lailozi Hair Steaming ni chakula ya nywele, lakini pia Lailozi Hair Food ni mbolea tosha kabisa kwenye nywele. Unazichanganya zote kwa pamoja, hakikisha mchanganyiko wako unakuwa mzuri. Hata kama ni kopo zima we changanya tu, kwa sababu nywele zako si zina dawa na unakuwa unaenda kuosha au kuweka steaming. Kwa hiyo inakuwa mchanganyiko wa steaming na hair food kwa pamoja. Hii inakuwa bombastic, na unapokuwa unatoka nywele zako lazima ziitike, nywele zako lazima zikubali, nywele zako ziwe nyeusi na zenye kupendeza zaidi. So ile unakuwa unatoka kuweka dawa unakaa tena ndani ya siku 4 unaweka hair food peke yake. Hapana, setia zote moja kwa moja, afu niambie nipigie simu, nimekaa pale na kusubiri. Mrembo wangu mwenye matokeo mazuri, unaitaka nywele zako zikue, zirefuke, zisikatike, zikue vizuri kabisa. Mchanganyiko ni hapo, kazi kwako, nawapenda sana.